Mimi nitawafanya wale wasiomjua Mungu wamjue na kumtambua, kwa maana wao siku zote hujitoa akili zao. Leo tunasoma Biblia Wagalatia sura ya 3. Sasa nisikilizeni na mjue Wagalatia ni kina nani. Tunasoma neno la Mungu. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu. Ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu. Mbele ya macho ya nani? Ya macho yao. Lakini wao hawasikii. Tunaendelea. Ya macho yenu, ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho Mtakatifu, Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Mmesikia? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa katika mwili. Katika mwili mmepatikana na mateso makubwa namna hii. Namna hii. Hebu ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza katikati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani, kama vile Ibrahimu alivyo mwamini Mungu akahesabiwa haki? Mmesikia? Kama vile Ibrahimu alivyo mwamini akahesabiwa haki. Sasa nyinyi mnataka nini? Mnamtafuta Mungu wapi kama nyinyi mnamkataa Kristo? Kumbe Wagalatia ni ninyi. Sasa nataka mniambie Waislamu, fateni hii taarifa yangu, alafu mniambie hawa Wagalatia walioongelewa hapa ni kina nani kama sio ninyi ambao kwa wazi kwa macho yenu mnasikia na masikio yenu kwamba Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu yenu, lakini ninyi mpaka leo mnakataa. Jina la Bwana lihimidiwe.